Marco Rubio, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani, anasema Marekani inaweza kufikia malengo ya Iran bila askari wa ardhini. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani Bwana Rubio amesema Marekani ipo katika michakato mingi ya kuweza kuishinda Iran na itafikia malengo yake katika vita hivyo ambavyo anasema ni pamoja na kuharibu uwezo wa makombora na ndege zisizokuwa na rubani za Iran na viwanda vya kuzalisha silaha nchini humo. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani alizungumza na waandishi wa habari kufuatia mkutano wa mawaziri wa mambo ya nje wa G7 na nchi washirika kabla ya kuondoka kwenye uwanja wa ndege wa Bourget huko Le Bourget nje ya Paris. Waziri huyo wa mambo ya kigeni wa Marekani alisema Marekani ina kila uwezo wa kuweza kufikia malengo nchini Iran bila kutumia askari wa ardhini na anatarajia kuwa operesheni yake itakamilika baada ya wiki kadhaa. Siku ya Ijumaa alieleza hayo licha ya kutumwa kwa vikosi vya ziada katika eneo hilo la Mashariki ya Kati katika siku za hivi karibuni. Rubio alizungumza na waandishi wa habari, lakini pia alieleza kwamba sasa kuna mipango mikakati inayopangwa na Marekani na Israel katika nyakati hizi ili tu kuhakikisha vita hivi havichukui muda mrefu. Amesema Marekani inafikia malengo yake katika vita hivyo ambavyo amesema vinaharibu uwezo wa makombora na ndege zisizokuwa na rubani za Iran na viwanda vya kuzalisha silaha pamoja na jeshi lake la wanamaji na jeshi lake la anga, na inatarajiwa kuhitimishwa operesheni hiyo katika wiki na sio miezi. Uko mbele ya ratiba kwa wengi wao na tunaweza kufanikiwa bila askari wa ardhini, bila yoyote, Rubio anasema. Kadhalika amesema hivi karibuni kupelekwa kwa maelfu ya wanajeshi zaidi katika eneo hilo kulikusudiwa kumpa rais wa Marekani Donald Trump chaguo la kujibu dharura katika mzozo huo, lakini alikataa kuingia katika malengo ya operesheni. Katika suala la kwa nini kuna kupelekwa moja kwa moja, rais anapaswa kujiandaa kwa dharura nyingi. Daima tutakuwa tumejipanga kumpa rais chaguo kubwa na nafasi kubwa ya kurekebisha dharura ikiwa itatokea, alisema Rubio. Kadhalika alisema Iran inaweza kuamua kuweka mfumo wa utozaji ushuru kwa mlango bahari wa Hormuz na kusisitiza kuwa nchi za Ulaya na Asia ambazo zinanufaika na biashara kupitia njia hiyo ya maji zinapaswa kuchangia katika juhudi za kupata njia huru ya kupita kwenye mkondo huo mara baada ya mzozo huo kumalizika. Mtazamaji wa The World News, hayo ndiyo ya Bwana Rubio. Anadai hata bila kutumia wanajeshi wa ardhini watakuwa na uwezo wa kuweza kushinda vita hivyo ambavyo vilianzishwa tangu Februari 24, ambapo Marekani na Israel ziliamua kupambana dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran kwa lengo lile walilosema kwamba ni mpango wao wa kuweza kuhakikisha wanaung'oa utawala wa Ayatollah Ali Khamenei. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajue mengi yanayojiri katika ulimwengu.